Under the law of life versus death. Tutaangalia hapa kwa umakini sana kuwa chini ya sheria ya uhai dhidi ya kifo. Kwa nini tunajifunza subject hii tukiwa na maana moja? Kila kiumbe kinachoonekana kwenye dunia na kila kiumbe kinachoitwa kiumbe hai, kuna kanuni lazima ikipitie, kanuni kadhaa wa kadhaa. Na ili mtu au kiumbe kiweze kuwa hai, kama nilivyosema, kanuni lazima zizingatiwe. Moja ya kanuni ya kiumbe hicho kuwa hai ni kuzaliwa. Mbili ni kuongezeka au kukua. Tatu ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema under the law of life versus death, kwa chini ya sheria ya kuishi au sheria iliyo hai, sheria hai dhidi ya kifo, tunapaswa kujua kwamba kila mwanadamu na kila kiumbe kinachoishi kwenye dunia kuna stages zake, hatua kadhaa wa kadhaa kinapitia. Hatua namba moja au stage ya hatua ya kwanza kabisa tunasema hichi kiumbe lazima kizaliwe. Hatua namba mbili, hatua ya ukuaji. Hatua namba tatu ni kifo. Sasa tangu mwanzo mwa Biblia yetu, Biblia inasema, au mwanzo wa maisha yetu, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Tumeona kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Sisi ni sura na mfano wake. Tunapokwenda kufundisha kwa habari ya sheria ya uhai dhidi ya sheria ya kifo, lazima tuanze na utambulisho. Utambulisho wa kwanza, lazima tujue kila kitu tunachokiona kwenye dunia kina kanuni yake. Na moja kanuni ambazo nimezitaja, kanuni tatu, lazima hicho kitu kizaliwe. Namba mbili, kikue. Namba tatu, kitaishia kifo. Hasa kwa Mungu alimfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake. Mwanzo sura pili mstari wa 8, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai na akapewa bustani ili aweze kuimiliki na kuitawala. Bustani inaitwa Eden. Unaweza kuona Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akaachilia baraka pale. Tuliangalia baraka 9, lakini Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 8 anakabidhiwa bustani. Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 na 17 ailime na kuitunza. Lakini tukaangalia mwanadamu huyo alipewa mipaka. Sasa ili tuweze kuishi katika uhalisia na uhai chini ya sheria ya kuishi, sheria ya uhai, tuna mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mipaka yetu. Chochote unachokiona kwenye dunia kinaweza kuishi kwenye maisha marefu sana au kaishi kwenye maisha mafupi sana, iwapo tu kama kitakuwa hicho kitu au hicho kiumbe kimeikosea kanuni, taratibu au sheria za kuweza kuishi. Mungu anamwambia Adamu, tutaangalia hapo kwenye sheria ya kuishi. Mungu anamwambia Adamu kwa mara ya kwanza kabisa, anampa utaratibu mara baada ya Adamu kuwa nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Mara baada ya Adamu kuwa nafsi iliyo hai, tumeona anakabidhiwa bustani ili ailime na kuitunza. Lakini kuna sheria iko pale. Mwanzo sura ya pili, tuangalie pale ule mstari wa 17 Mpaka mstari wa 18. Kama unaweza kudisplay pale itakuwa ni nzuri kwa ajili ya watu kuona. Rudi mstari wa 16, tuanze hapo, itakuwa ni nzuri sana. Yes. Mungu anamwambia huyu mwanadamu sasa, tuangalie wote. Asa Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu aliyomweka kwenye bustani ya Eden. Aliyomweka kwenye bustani ya Eden anamwagiza akisema, matunda, bado anasema matunda ya mti wa ujuzi, matunda, anasema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anampa utaratibu, anampa kanuni. Kwa mantiki hiyo tunasema chochote unachokiona kinaondoka mapema kwenye dunia, kuna kanuni imevunjwa, kuna sheria imevunjwa. Ndio maana naelewa vizuri hapo. Kwa unapovunja kanuni, unapoivunja sheria, tegemea kuna matokeo hasi, na haya matokeo hasi yanakuja kwa adhabu. Inawezekana tunasema sanctions inakuja kwako kwa sababu ya kutenda kosa. Kwa tunaposema sheria ya uhai dhidi ya sheria ya kifo au mauti, ilianzia hapa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na mpaka ule mstari wa 18. Mungu anamwambia matunda ya mti, matunda yote ya bustani, kwenye bustani hii so long ni matunda, so long kuna miti inazaa matunda, ewe mwanadamu waweza kula. Lakini mstari wa 17 anasema sasa pale, display pale kule, anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kile unachokiona leo kwenye dunia, ukiona kimestawi sana, kimeongezeka sana, basi kimeishi kwenye sheria inayoelezea maongezeko. Ukiona hicho kitu kimedhoofishwa, mtu amedhoofishwa, mtu hana mwendo, ujue kuna kanuni au sheria ameivunja au ameipuuza. Mungu wetu ni mwema sana, nataka mpigia makofi. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa utaratibu. Unapotaka kubarikiwa, anakutaka ufuate taratibu. Unapotaka uheshimiwe, anakuambia fuata utaratibu. Hii ni sheria, ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anamwambia usiale. Mstari wa 18 sasa Bwana Mungu akasema, pale pale kule mstari wa 17, kwa nini anasema utakapokula, kuna neno pale, ukila matunda hayo ambayo nimekuagiza usile, amesema hakika yake utafanya nini? Utakufa. Unaona point pale? Utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wananifuatilia kwenye mtandao, lazima tujue kuna sheria ya uhai na sheria ya kifo. Na ili uweze kuishi, unachopaswa wewe ni kufuata kanuni na sheria. Ili uweze kufanikiwa, unahitaji kufuata kanuni za mafanikio. Na ili uweze kufa mapema, unahitaji kufuata kanuni za kifo mapema. Ili uweze kufilisika, unahitaji kufuata kanuni za kufilisika mapema. Saidia kusema amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo ili liweze kutokea kwenye dunia, lazima upewe msukumo mahususi. Na huo msukumo ambao unaweza kukupelekea wewe ukawa ni mtu wa changamko au ni mtu wa huzuni sana.
Maisha yetu yanategemea sana na kuzijua kanuni na sheria. Kanisa la Mungu aliye hai, ili iweze kustawi, unahitaji kuzijua kanuni na sheria taratibu. Ukikosea utaingia kwenye eneo ambalo sio lenyewe. Biblia inasema sasa, ukiangalia sasa, mara baada ya Adamu na Hawa kukosea, maana Mungu alisema utakapokula matunda ya mti huo hakika yake utakufa, sio hivyo? Na walipokula tunda ambalo Mungu alisema wasile, Biblia inasema waliingia sasa kwenye makosa, wakajikuta moja kwa moja wameingia kwenye makosa. Namba moja, wakajikuta wako uchi. Amen. Namba mbili, woga, hofu ikawaingia, ambayo ikasababisha wajifiche. Kwa hiyo ile confidence, ule ujasiri ambao Mungu aliweka ndani, ambao wangepaswa kuwa nao kwa muda mrefu, ukapotea nyuma ya kuvunja kanuni, nyuma ya kuharibu sheria. Bwana Yesu asifiwe. Unapovunja kanuni yoyote, kanuni ya mafanikio, to the principle of success, kanuni ya maongezeko, amen, the principle of enlargement. Unapovunja unajikuta automatically unaingia kwenye madeni, unaingia kwenye hofu, unaingia kwenye hatari, unaingia kwenye maeneo mabaya kwenye maisha. Hebu tuende pale Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Hapo usi display. Tumetaja kwamba wakajikuta wako uchi, wakajikuta wanaogopa. Lakini Mwanzo sura hii ya 3, twende mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17, unaanza kuona mara baada ya walipovunja sheria, walipoambiwa usifanye wakafanya, walipoambiwa usile wakala, wakajikuta wanaingia sasa kwenye uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uadui ukawaingia moja kwa moja, kila walichoambiwa watabarikiwa, baraka zikuingia tena, wakajikuta sasa uadui umekuwepo. Mifugo haiwezi kufugika, kilimo hakiwezi kulimika, samaki hawezi kufugika tena, wanyama wakali wakageuka, wanyama wapole wakawa sasa ni wakali kwao. Biblia inasema mstari wa 15 Mwanzo sura ya 3, nami nitaweka uadui kwa sababu umekula tunda, Pastor Glory, kwa sababu umefanya jambo ambalo mimi nilikuambia usifanye, wewe ukafanya. Anasema sasa nimeweka uadui. Haleluya. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa sasa tunategeshana. Unaweza kuwa ukivunja kanuni, ukavunja sheria, unakuwa ni mtu wa kuvizia vizia kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni zimewekwa, sheria zimewekwa. Wengine wanasema haraka haraka sheria zimewekwa, wanasema ili zivunjwe. Lakini sheria zimewekwa ili zipate kutuongoza, zipate kufika mahali, zituelekeze mahali ambapo tunapaswa sisi tufike mahali pa uweza. Kwa hiyo sasa unaweza kujiuliza dhambi inatokea wapi? Amen. Kwa hiyo dhambi ni matokeo ya kuvunja sheria ya uhai. Dhambi ni matokeo ya kukosa kuzingatia kanuni. Dhambi ikaingia. Biblia inasema sasa kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwa kukosa utii.
Uadui ukawepo ndani ya mtu. Kazi unafanya kwa bidii, mapato ni kidogo sana. Unaweza ukaomba sana, lakini majibu yasijibiwe kwa sababu unaomba kwa tamaa. Biblia inasema, Yakobo anasema hampewi kile mnachokiomba kwa sababu mnaomba ili mtumie kwa tamaa zenu. Mnaomba ili mpate kuvitumia kwa tamaa zenu. Kwa hiyo lazima tujue tunaongozwa na sheria ya uhai, na ili tuweze kurudi kwenye sheria ya uhai tunahitaji number one. Kule mbele nitakwenda kueleza. Namba moja ni kujua wapi tulikosea, mababa zetu walikosea wapi, tukajikuta ghafla tumeingizwa na sisi kwenye sheria ya dhambi. Amen. Tukaondolewa kwenye sheria ya uhai, pasta, tukajiingiza, tukaletwa kwenye sheria ya nini? Ya dhambi. Kwa sababu Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani. Kwa kukosa utii wa Adamu, dhambi na makosa yakaingia duniani. Kwa hiyo tukajikuta sasa tunaingia kwenye dhambi ya asili ya Adamu, mwili wa nyama, mwili wa dhambi, akili za makosa. Kwa tukajikuta tumeingia kwenye gereza ambalo kutoka ilikuwa ni ngumu sana kwenye ile gereza. The law tunasema of life versus the law of death. Kwa hiyo tukajikuta sasa tumeingia sasa kwenye mazingira magumu. Hata hivi leo kwenye jamii tunaishi leo, umemkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana. Lakini kuna wakati unajikuta unapita kwenye nyakati ngumu sana, ujue bado unakuwa ni mtumwa wa sheria ya dhambi ambao uliambiwa usifanye, automatically unajikuta unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutaka au kutokutaka. Kwa hiyo dhambi ikaingia. Unaweza ona Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Adamu anazaa watoto akiwa na Hawa mke wake. Anazaa mtoto Kaini, anamzaa Habili. Habili na Kaini, hebu angalia, wanajua ili tuweze kubarikiwa, hii ni kanuni, ni sheria. Tunahitaji kutoa, tunahitaji kujitolea, tunahitaji kutoa. Biblia inasema kwamba ndipo Kaini na Habili wakamtolea Mungu dhabihu. Habili, Biblia inasema akatoa sehemu ya wanyama alikuwa akifuga, tena sehemu zilizonona za wanyama. Anasema zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Unaweza kuona kwa hili sasa wabarikiwe. Kaini, Habili alijua kwamba ili barikiwe inahitaji kutoa vitu vilivyonona. Kaini, Biblia inasema naye akamtolea Mungu, akamtolea tu sadaka. Lakini Biblia inasema asa bali Kaini, Mungu akumtakabali Kaini wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kwa unaweza kuona sasa ile sheria ya uhai ikavunjwa ndani ya hofu yake. Kwa sababu gani? Matokeo ya kuharibu, matokeo ya makosa ya baba, amen, yakampata mwana. Mwana akawa na hasira ya kutisha, akamwinukia ndugu yake Habili akamuua. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa kwanza, bado Mungu anatembea na watu ambao sasa watakaoishi kwenye sheria, the law of life. Biblia inasema sasa Mungu anaweka amri.
Anampa Musa awaambie wana wa Israeli, anawaambia waambie hawa watu kwa mimi ni Mungu. Kwa Kutoka sura 20 Mungu akanena maneno haya yote akasema, endelea pale mwanangu. Anasema mimi ni Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anawakumbusha wana wa Israeli kwa sababu maisha yaliendelea sana hapo. Maisha yakaendelea, watu wakazidi kuishi kwenye sheria ya dhambi, kwa sababu sheria ya uhai ilishavunjwa tayari. Kwa hiyo maelfu na maelfu wakaishi chini ya sheria ya dhambi, sheria ya makosa, sheria ya aibu, wakaendelea kuishi hapa miaka na miaka, mpaka Mungu sasa anakusudia amrudie mtu wake kwa namna nyingine tena, lakini bado anamwambia Adamu, anamwambia Yesu, anamwambia Ibrahim, ili Ibrahim uzao wako ni ubariki kwa sababu ni rafiki yangu. Namba moja, lazima warudi kwenye utumwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo ukiona mtu amekosea ukapelekwa mahakamani, tunataka tupime aina ya kosa walilofanya. Kama ni kosa la madai, amen, tutaangalia ushahidi unasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kosa la jinai, uchunguzi utafanyika ili kujua kosa hili la jinai. Saidia kusema Bwana amen, amen ya nguvu. Saidia kusema amen ya nguvu kanisa. Kwa hiyo tutapima kulingana na kosa ambalo limefanyika. Ndivyo ilivyo Mungu akamuona Ibrahim, akamuondoa kwa ndugu kwanza, ndugu zake kwa wazazi wake, alafu kumwambia Ibrahim, nakupenda. Mungu anatupenda sasa. Mungu anatupenda vizuri sana. Anamwambia Ibrahim, nakupenda na uzao wako nauona, lakini huu uzao hautaweza kubarikiwa mpaka kwanza uende utumwani, urudi kwenye utumwa. Sasa kwa nini watu wanapelekwa jela? Kwa nini watu wanahukumiwa? Kwanza tunatamani watu hawa, huyu mkosaji abadilike, asirudie tena kosa. Bwana Yesu asifiwe. Asirudie tena nini? Kosa. Ndio maana mtu anahukumiwa jela. Mtu anatumikia jela kwa miaka kadhaa, asema asirudie tena kosa akitoka kule jela. Sasa kusema bila nguvu. Kuna watu wananielewa vizuri sana kule kwenye online. Biblia inasema sasa, ukisoma hii Kutoka sura 20 huo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 utagundua Mungu anawekea tena sheria wana wa Israeli baada ya kutoka Misri utumwani. Wamekaa miaka 430. Bado Mungu anawaambia ili muweze kufanikiwa mnahitaji kuzitii his commandments, the law of God, sheria ya Mungu. Kwa mimi ndimi Bwana Mungu wako. Wala anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 3 anawaambiaje mwanangu? Anasema hivi. Mstari wa 3 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, display kule unatazama, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5 anasemaje mwanangu pale? Tuangalie pale. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, koma, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukizao. Unaweza kuona unapovunja sheria unafanyika kuwa mtumwa kwenye kingdom of God, unafanyika kuwa mtumwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu maisha haya aliyaona akaona ni machukizo, ameweka sheria, watu wanaendelea kuzivunja, watu wanaendelea kuziharibu. Akaona sasa ni nini kinaendelea? Tunasema the law of life vis-a-vis the law of death. Bwana Yesu asifiwe. Akaona sio vema sasa watu waendelee kubaki hapa. Kuna maeneo hapa tutakuja kuona, tutakwenda huku mbele afu pia tutarudi kule nyuma kwa ajili ya reference yetu. Mungu akaona hao watu wasiendelee kuisha Na wakazidi kuwa mateka wa kukosa fikra na ufahamu wao. Wanahitaji kupewa tafsiri halisi ya kanuni na sheria na taratibu ambazo kwao zingeweza kuwasaidia wao na uzao wao. Mungu akaamua kumleta mwanawe pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana 3:16 anasema kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminie asipotee awe na uzima wa milele. Kila aaminie. Kwa hiyo Mungu akaamua kuleta neema. Sema yote neema. Tuseme neema. Kwa sababu sheria zilikuwa hazifanyi kazi tena. Watu walikuwa wanaendelea kubaki kwenye utumwa na wakiingizwa kwenye mazingira ambayo ni ya mateso na uharibifu. Mazingira ambayo kwenye muda wote walikuwa wanajikuta wanakuwa watumwa over time. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini Yohana 1:12 asema wote sasa walioipokea hiyo neema wakafanywa kuwa nani? Wana wa Mungu. Yohana 1:12. Ufunuo sura 5 mstari wa 10 kama na display kule, anasema kwamba nao akawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu wetu, ili waweze kurule, kutawala juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo sasa, ili tushinde, tunahitaji lazima tujue sheria ya mauti ni ipi na sheria ya uhai ni ipi. Anaweza kusema amina, sema amina nguvu.
Amen.
Iko sheria ya mauti, iko sheria ya uhai. Kwa hiyo jioni ya leo kwenye somo hili ningetamani sana unanifuatilia na wewe ambao uko darasani sasa, ujue kumbe kuna sheria ya uhai na sheria ya mauti. Nimejaribu kutoa introduction ambayo imekupa sura na picha. Kumbe makosa haya tunayekosea leo, sisi hatukuwa watu wa kwanza. Mhubiri sura ya 1 mstari wa 9 anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Haya yote ambayo tunayapitia leo yalikuwepo. Kuna mababa zetu walikosea, ndugu zetu walikosea, lakini tunahitaji neema, grace of God. Neema ya Mungu ndiyo inatufanya kushinda sheria ya mauti. Neema ya mauti, hiyo sheria ya mauti hatuwezi kuiepa, bali kwa grace of God. Kuna neema ya Mungu. Hiyo sasa inatupeleka sisi kwenye viwango ambavyo vya kufurahia utukufu wa Mungu, kumfurahia Mungu wa mbinguni, na kufika mahali ambapo tunaweza tukasema pana ubora. Tuone mwanangu Mithali sura 18 ule mstari wa 21. Kuna vitu pale Suleiman anasema, kwa sababu maisha ya mwanadamu aliyo bora leo, maisha ya mwanadamu aliyo hai leo unayemwona anafurahia, ni maeneo, kuna maeneo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameshinda kwenye mabaya, ameshinda kwenye uovu. Kuna kitu kinamfanya afurahie. Anapofurahia, hafurahii hivi hivi tu, kuna nguvu imemshikilia. Amen. Na hiyo nguvu ndiyo tunasema sheria ya haki, sheria ya uhai, the law of life imemshikilia. Mungu akupe katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe. Anasema hivi, mauti na uzima, unaona, huwa katika uwezo wa ulimi. Display pale watu waone. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao, tuseme waupendao, watakula matunda yake. Yaani ukipenda hiyo sheria utakula matunda ya ulimi wako. Kwa hiyo watu leo wanaishi nyuma ya mateso ni kwa sababu ya kile ambacho umepewa, sheria ambayo umepewa, unapoivunja na unapoitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Asema mauti na uzima viko nyuma ya nani? Ya ulimi. Na wao upendao wanasema watakula nini? Matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke baadaye, tutakwenda kujikita maeneo ambayo ni muhimu. Sheria ya uzima dhidi ya sheria ya mauti.
Nyakati za leo, mara baada ya mwanadamu wa kwanza kukosea, Adamu na Hawa, babu yetu wa imani, mababa zetu walipokosea, hata leo hii iko sheria ya mauti ambayo ndio inakuvuta. Sheria ya mauti imebeba uharibifu, sema uharibifu. Sheria ya mauti imebeba majina mabaya. Sheria ya mauti imebeba kiburi. Sheria ya mauti imebeba ucheleweshwaji. Sheria ya mauti imebeba dharau. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaingia kwenye sheria ya mauti hata kabla hujafa. Yaani unatembea kwenye dunia, lakini kwenye spiritual level, kwenye spiritual realm, kwenye ulimwengu wako kiroho ulishakufa muda mwingi, kwa sababu unatumikia sheria nini kanisa? Sheria ya mauti. Usiwe katika jina la Yesu. Nasema usiwe katika jina la Yesu. Nina maana nzuri sana, usiwe wewe. Kwa hiyo wewe mwanafunzi unanifuatilia, kumbuka unapambana na sheria mbili. Sheria namba moja ni sheria ya uhai. Sheria namba mbili ni sheria nini? Ya mauti. Wewe umeokoka, umemkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, au hujamkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakabiliwa na sheria ngapi kanisa? Sheria mbili, sheria ya uhai na sheria nini? Ya mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa nzuri. Kwa hiyo sasa ningetamani tuje hapo kwenye sheria. Tayari tumeshaokoka, tumshangilie Bwana Yesu. Tumeshampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Sasa lazima tujue, mwanangu Patricia, kwa nini sifanikiwi? Kwa nini biashara yangu haiendi? Kwa nini kazi yangu haiendi? Kwa nini huduma haiendi? Kwa nini ndoa yangu haichangamki? Tujue kwamba tunakabiliwa na sheria ngapi? Sheria ya kwanza ya uhai, sheria ya pili ya mauti. Sasa unaposema sheria ya uhai, itabidi utaje mambo kadhaa wa kadhaa ambao hayo ndiyo yatakusaidia. Last time nilitaja kwenye sheria ya uhai imebeba baraka 9. Baraka ngapi kanisa tumesema? Hizo mtanisaidia ninyi ambao mko hapa kuzitaja. Mnakumbuka vizuri? Neema unazikumbuka? Hebu twende baraka ya uhai. Nimesema sheria ya uhai imebeba baraka 9. Baraka namba 1 ni nini? Sisi ni mfano wa Mungu. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Sisi ni mfano wa nani? Likeness of God. Baraka ya pili ni nini? We are the image of God. Kwenye sheria ya uhai unanifuatilia, ujue kwamba unapokuwa kwenye sheria ya uhai wa Kristo, uhai wa Mungu aliye hai, lazima mambo haya yazingatiwe, kwamba wewe ni mfano, wewe ni sura ya Mungu. Mbili, ni mfano wa Mungu. Namba 3, atakayetawala. Kwa hiyo kuna vitu haviendi kwenye maisha ni kwa sababu wewe haupo kwenye sheria ya uhai. Unakataliwa kwa sababu hauko pale, you are no longer there. Amen. In the law of life. Kwa hiyo utagundua kwa nini na struggle sana, sitawali, nafanya biashara, mapato ni madogo, ndoa haina furaha. Kwa nini? Kumbe nipo kwenye almost, hata kama hujafikia kabisa, nipo naishi kwenye sheria ya nini? Ya mauti. Lakini kama natawala, kama namiliki, kama naongezeka, kama ninastawi, unaruhusiwa kujipigia makofi kwamba upo kwenye sheria ya uhai. Mungu akubariki sana. Namba 4 na mangapi tuwatajie kwa sababu wengine wanatutazama kule. Namba 4 nasemaje? Sheria aliyebarikiwa, the man. Na kwenye sheria ya uhai, Pastor Boma, lazima tukukute ni mtu kijana aliyebarikiwa. Amen. Sio kijana kulia lia. Niko naongea na Pastor Leonard leo, katibu wangu.
Nikawa naongea naye nikasema, wakati sisi tunaokoka tunamkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ilikuwa ni rahisi sana mtu anajituni mwenyewe, anabaki kwenye sheria ya walio hai, kwenye sheria ya uhai, anajua kabisa leo hii ni Bible studies, wala apigiwe simu, kwa sababu sheria ya uhai inatafuta mema. Somebody say amen. Leo namuona mama Mwenga yuko hapa, yaani ndani automatically, wala sumbuliwa, najua hii ni Alhamisi, ili niweze kuwa hai lazima nikaongeze ufahamu kwa kusikia, kufundishwa, kuelekezwa. Unaweza kumpigia Yesu makofi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kila jambo unalazimishwa, kila jambo unajadili, uko kwenye sheria ya kifo. Hapo tutakwenda kuona kidogo, sio jamani? Namba 5 ni nini pale? Uzao. Unapaswa kuwa mtu wa uzao ukiwa ndani ya sheria ya uhai, under the law of life. Mambo 9, baraka 9 lazima ziambatane na wewe. Nami naamuru jioni ya leo hizo baraka 9 walio chini ya sheria ya uhai upokee in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Siambatane na wewe mashambani, siambatane na wewe mjini, unapofanya biashara, sitaambatana na wewe in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa zuri, lazima tujue unaishi kwenye sheria gani, una operate shughuli zako kwenye sheria gani, eneo gani ndio eneo lako la nguvu, eneo gani ndio eneo lako la ubora, eneo gani ndio hilo eneo ambalo ukikaa hivi unasikia ile eneo ndio eneo linanipa heshima, eneo ambalo linanipa ubora, eneo ambalo linanipa nguvu, eneo ambalo familia na uzao wako wanasema kweli tubaki hapa. Nami naamuru katika jina la Yesu, usiende kwenye sheria ya kifo. Sheria ya kifo haina huruma. Sheria ya kifo, Biblia inasema sasa hapo ndipo kuna huzuni. Hebu tuone kidogo, tuangalie pale hiyo sheria ya kifo. Mtu ambaye upo kwenye sheria ya kifo, kuna vitu ambavyo tutakwenda kuviona. Hebu tuangalie pale kama unaweza. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4, tuone Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 13 mpaka 17, tutaangalia pale tuone Yakobo sura 4 mstari wa, nimesema 13 mpaka mstari wa ngapi kanisa? 17, tutaangalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue mbingu zinakutegemea wewe, watoto wanakutegemea wewe, jamii inakutegemea wewe uliompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na ulikubali kuishi kwenye sheria ya nini kanisa? Kwenye sheria ya walio hai. Somebody say amen. Kuna kanuni zipo pale. Anasema Biblia inasema haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani. Tutaingia katika nini? Mji fulani. Nimesema kuanzia mstari wa ngapi? Wa 13. Umefika pale? Na tunataka kule tayarisha nisome tayari. Anasema tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Unaweza kuona, twende pale mstari wa 14. Unaweza kuona kuna kakiburi fulani, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Ule mstari wa 15 unasemaje? Asa badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Mstari wa 16 anasemaje mwanangu? Anasema hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Mstari wa 17 anasemaje? Anasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake, huyu anasema huyo ni Sauti, huyu ni dhambi, the law of death. Ananielewa sema amina nguvu. Ananielewa kanisa nzuri sema amina nguvu. Anasema huyu ni dhambi. Takuja pale. Tuwe taratibu, tutakwenda vizuri. The law of life vis-a-vis the law of death. Kwa hiyo kwenye sheria ya kifo kuna majivuno, sema amina. Kuna kiburi, sema amina. Kuna mzaa, sema amina. Mbona msema amina nguvu kanisa? Kwenye the law of death utakutana hayo na wala hutaweza kufika mahali pa kuweza kusema sielewi hili wala lile. Under the law of life vis-a-vis the law of death. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala yatendi kwake, huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda tuangalie hapo mambo ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe kanisa nzuri. Haleluya. Tutakwenda kuangalia mambo ya muhimu pale. Kwa hiyo tumeona baraka 9 chini ya sheria ya uhai, lakini ziko laana kadhaa wa kadhaa. Huku tutakwenda kuziangalia kiini cha tatizo. Kwa nini kanisa halifurahii baraka 9 za Mungu ambazo Mungu alizisema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 27, baraka zile 9, kwamba sisi ni sura na mfano wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni sura na nini kanisa? Na mfano wake, atakayetawala, atakayeongezeka, atakayestawi, atakayekuwa mtu fulani. Kwa nini? Tutakwenda kuangalia kiini cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kiini cha tatizo, hutaweza kushinda ulimwengu wako unaotaka leo, ni mpaka ujue tatizo linalokusumbua. Hautaweza kuwa mfanyabiashara bora, hutaweza kuwa mtumishi mwenye mafanikio yaliyo kiwango cha juu, kiwango ambacho mbingu zitafurahia, ni mpaka ujue kiini cha tatizo. Number 1, jifunze kutatua tatizo bila kuathiri watu wengine. Jifunze kulijua tatizo, litatue tatizo bila kuathiri watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa nzuri. Kwa hiyo kinywa chako ni moja ya chombo muhimu ambacho utakitumia kwa ajili ya kusema na tatizo linalokusonga. Bwana Yesu asifiwe. Jua tatizo, kwa nini nibaki chini ya sheria ya mauti? Na usipolijua tatizo hili, mauti itakuondoa. Mauti ni roho mbaya, mauti ni laana, mauti sio jambo la kujaribisha. Huwezi jaribisha sumu, huwezi jaribisha chochote. Ujue mauti, death, adui namba moja wa uhai ni kifo. Na Yesu alipokuja duniani alikuja kushughulika na death, sema death, kifo. Kwa hiyo unaona ushindi namba moja Yesu alioleta duniani ni kushinda nini kanisa? Kushinda mauti. Mauti akaishinda. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa nzuri. Kushinda mauti kwanza. Usishinde kitu kingine, tafuta chanzo cha tatizo. Kwa hiyo tunaposema the law of life vis-a-vis the law of death, ili ubaki kwenye sheria ya nini? Ya uhai, na usiingie kwenye sheria ya kifo. Tafuta chanzo kinachokufanya urudi. Hebu just imagine, kama unakuwa mfanyabiashara, unahitaji kuwa mfanyabiashara wa viwango vya kukua, kukua na kukua, kuongezeka, kuongezeka na kuongezeka, sawa sawa na baraka ngapi kanisa? Baraka zile ngapi? Baraka 9. Kipo chooni. Baraka zile 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake kinyume chake, unaposhindwa kujua sheria ya uhai, Utarudi nyuma kwa aibu, amen, kwa fedhea, utarudishwa nyuma mara 9 zaidi. Ndio maana lazima tujue tunaishi chini ya kanuni. Lazima kanuni nyingi sana huwa tunajifunza. Kuna kanuni kadhaa kadhaa. Kuna kanuni zingine zinaitwa the law, kuna sheria inaitwa the law of gravity. Unaporusha jiwe haligandi juu, lazima lirudi wapi? Kwa lazima ujue kwa nini sifike mahali, kwa nini sifike mahali ambapo sifanikiwi? Tafuta chanzo, tafuta sababu. Twende pale kitabu kile cha Warumi, Paulo anasemaje? Leo tutakwenda sana kujifunza kauli za maneno mazuri, maneno mazuri na yenye faida kwenye maisha ya Paul mtume. Nimempenda sana, natamani share na nyinyi na mnanifuatilia kwenye mtandao. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uwezo wa kugundua. Utakapogundua nitakwambia point inayofuata. Utakapogundua tu kwamba tatizo langu ni hili, na ndio maana sheria ya kifo inanivuta, sheria ya kufilisika, sheria ya aibu, sheria ya makosa inanivuta. Utakapogundua nitakwambia what are you supposed to do. Bwana Yesu asifiwe. Rumi sura 7, tuangalie pale ule mstari wa 10, tuanze mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 18. Hii mistari ni mistari ile mistari kama minne hivi, tutakwenda kusoma. Nasema hivi. Tuanze mstari wa yes. Baba. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Tuanze mstari wa 10 mwanangu pale. Italeta maana kwa wanaonifuatilia ndugu zangu wapendwa. Kuna sheria ya uhai dhidi ya sheria ya kifo. Unaanza kuona kwa nini na unabaki kwenye ulimwengu wa kifo, kwa sababu yako mazingira wenda hujagundua au pengine umeyajua lakini umekosa nguvu ya kutoka kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Maana anasema kwa maana dhambi, koma, anasema kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua. Twende mstari wa ngapi mwanangu? Yes, basi torati ni takatifu na ile amri hiyo, torati ni sheria, nipigeni makofi. Sheria ni takatifu kwa maneno mengine, na ile amri ni takatifu pia na ya haki na njema. Mstari wa 13. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi. Anasema ili ionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema. Wananielewa? Wasema mimi na nguvu. Leo unafika mahali unavuka viwango vya wema ili udumu katika wema, unavuka viwango vya wema unakwenda kwenye mabaya. So mnanielewa? Unajua iko hivi, uliyefanikiwa unahitaji kuwatia moyo wasiofanikiwa. Sema amina nguvu. Sema amina nguvu. Uliyebarikiwa maana unahitaji kuwabariki. Hiyo sasa vesa vi kifo, kwamba unapofanikiwa wainue wasiofanikiwa. Hey, haleluya. Unapobarikiwa wabariki wasiofanya nini? Wasiobarikiwa. Vesa vis. Kwa anasema basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu? Anasema ili ionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Mstari wa 14 anasemaje mwanangu? Haraka haraka. Anasema kwa maana twajua ya kuwa, hapo sasa. Anasema kwa maana twajua ya kuwa torati, anasema asili yake, sheria hiyo asili yake ni ya rohoni. Haleluya. Kwa tunakubaliana kuna tunaposema kwa habari hata imani ndani ya Kristo lazima uapply law, uapply sheria. Mpigie Bwana Yesu makofi. Inaitwa the law of faith.
Sio tu kuamini tunavyojua kuamini, na sio kila katika kila kuamini kunaleta matokeo. Kuna watu wamemwamini Yesu Kristo. Leo wanaposema walio ndani ya Kristo, waliokuwa ndani ya Mungu aliye hai, kuna raha. Watu hawajui raha japokuwa wako ndani ya Yesu Kristo. Wamekaa miaka mingi, wameokoka. Ukiuliza na miaka mingapi, wanasema mimi na miaka 20 ndani ya wokovu, lakini hawajui uzuri wa wokovu ulionao, kwa sababu ile unapompokea Yesu Kristo unapokea kanuni au sheria ya uhai. Jipigie makofi kama unaelewa. Unapopokea kanuni au sheria ya uhai, unaingizwa kwenye dimbwi la baraka tisa. Sema baraka tisa. Wewe ni mfano, ni sura, atakayetawala, atakayezaa, atakayetiisha. Zile zote unabidi uwe nazo. Kwa anasema asili yake ni rohoni ya sheria, bali mimi ni mtu wa mwilini, koma, nimeuzwa chini ya dhambi, namtumikia Mungu kweli, niko ndani ya wokovu, mimi ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii. Lakini sikiliza, kuna sheria ya dhambi, hiyo inaitwa sheria ya mauti, ndio inakuvuta uwe na wivu. Sema amina. Amen. Uwe mvivu. Sema amina. Hutaki kuthubutu kufanya vitu vikubwa, hutaki kabisa. Wewe ni mtu wa kutaka kufarijiwa, wewe ni mtu ambaye unataka utie moyo tu muda wote, hauko tayari kuwatia moyo watu wengine. Usio wewe katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina nzuri, kanisa nzuri la Victory Faith. Sema amina nguvu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni muhimu sasa. Ukienda kule Paulo anasemaje? Anaendelea. Anasema bali ile nilichukialo ndiyo nilitendalo. Mstari wa 16 na 17 anasema hivi. Display kule wanatazama waone. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda mimi. Kanisa, unaona kuona? Yaani unajikuta mtu unakuwa na hasira, unajikuta mtu ambaye unafika mahali unakuwa msaulifu. Unapenda kulipiza mabaya, hutaki kuonywa, hutaki kufundishwa, hutaki kuelekezwa. Sawa, unajua vyovyote vile utakavyoweza kujiona, lakini kumbuka kinachokulidi wewe hapo, kinachokupeleka kwenye maeneo hayo ni sheria ya kifo. Isitajwe kwako in the name of Jesus. Anasema lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Mstari wa 17 na 18 anasema hivi. Anasema basi sasa si mimi nafsi yangu, oho, ninaitenda hivi. Amekataa, sio mimi nafsi yangu, lakini iko kitu anasema sio mimi nafsi, bali ni ile dhambi ikayo ndani ya nini? Ndani yangu. Kuna makosa, kuna sheria ya makosa inamuongoza mtu, japokuwa ni mwimbaji, japokuwa anahubiri, japokuwa anaongoza, japokuwa anakuwa ni mtu fulani, kuna sheria ya makosa. Sasa nini ufanye? Tutakwenda pale kuangalia haraka haraka. Nini ufanye? Lazima uwe na uchaguzi. Amen. Choose between life and death. Jifunze kuchagua kati ya maisha na kifo. Inawezekana, kwa sababu Paulo ametuambia sio yeye nafsi yake, amesema kweli kabisa, ile dhambi ikaayo ndani yake. Sasa mimi nakwambia kama mwalimu mzuri kwamba leni mbali ya kujifunza, ng'ang'ania. Amen. Mbali ya kung'ang'ania, demand it, hitaji lile hitajio lako namba moja, kuhakikisha kwamba nakuwa na nguvu ya uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Nachagua uhai, nakataa kifo. Nachagua utajiri, nakataa umaskini. Mtu mmoja asaidie kusema mimi na nguvu. Haleluya. Sasa nini Mungu anawaambia? Hebu turudi kule nyuma kule mwanangu. Tarudi kule. Tarudi kule. Huko mtu atasoma kwa nafasi yake. Wata display kwetu wataangalia. Twende pale Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati, ile sura ya 30. Hebu angalia Mungu wetu alivyokuwa mwema, afu tapiga makofi mazuri kwa Yehova Mungu ambaye ndio anatupangia sheria ya uhai. Amen. Na anatuondoa kwenye sheria ya mauti. Ananielewa sema amina nguvu. Oh, ananielewa sema amina nguvu, kanisa zuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu ni mwema. Deuteronomy chapter number 30, 30 ule mstari wa 19. Alafu utaandika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Hapo Mungu aliturahisishia sana, ambalo ndipo tumeona sasa. Anasema Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila aaminie, semeni wote, kila aaminie. Maana sio mandatory, sio lazima. Ili ufanikiwe is the matter of choice. Ili uwe mtu wenye afya njema ni uamuzi, ni swala la kuamua, si swala la kulazimishwa, si swala, no. Ni swala la kuamua. Jipigie makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka biashara yako iweje? Huduma yako unataka iweje? The matter of choice. You have to choose. Unahitaji kuchagua whether life or death. Unataka biashara yako iwe kwa muda gani? Unataka ndoa yako iishi kwa muda gani? Usikiliza, kuna watu wanaishi kwenye dunia lakini wanaishi na ukomo. Kuna ukomo, maanake wanapoishi wao vitu vina flow, wakiondoka kwenye dunia vitu nao vinakufa. Kwa the matter of decision ya kwamba unaweza kusema kwamba naishi na baraka hizi na watoto wangu wataishi na baraka hizo hizo, au wataongezewa tena. Nisaidie kusema amina nguvu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nazishuhudia mbingu na nchi. Hebu angalia hapo. Nazishuhudia mbingu na nchi. I call heaven and earth. Anasema to record. Mimi naziita mbingu na nchi. Yaani Mungu ana mpango wa Mungu ni mzuri jamani. Makofi matatu kwake tena. I call heaven and earth to record this day against you. Yaani Mungu anasisitiza. Hasa unajua nini mwanangu, utaangalia kule utadisplay baadaye kwenda kwambia. Usisahau lakini ile Yohana sura 14, ile mstari wa 26 usisahau. Utaona pale kuna mambo mazuri ambayo sasa Mungu anavyotuwazia mema. Yaani hataki sisi tuwe nje ya baraka zile tisa. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna watu wananiambia baba tutajie hizo baraka, nabii tutajie hizo baraka tisa. Oh, utaendelea kufuatilia somo ile kule YouTube, utaona jinsi hizo baraka tisa zinavyoweza kuoperate kwa watu ambao wamegundua kubaki kwenye sheria ya uhai. Uwe katika jina la Yesu. Uwe wewe in Jesus name. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako. Umesikia sasa? Uzima. Yaani Mungu ameplace the law of life and the law of death. Amekuwekea mbele yako sheria nini ya uhai na sheria nini ya kifo. Alafu anakuambia hivi, baraka na nini na laana. Tena basi chagua, chagua, narudia chagua. Nikasema ili uishi kwenye dunia, uishi kama mfalme, uishi kama aliyobarikiwa, ndivyo ilivyo. Lazima udimandi, lazima uamuru. Amuru siku zako, amuru maisha yako, amuru biashara, amuru kazi, amuru ndoa, amuru ujana, amuru mama wako, amuru huduma yako ili iwe. Haleluya. Anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Anasema kuna vitu viko pale nimeweka baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Pokea katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Nasema pokea katika jina la Yesu. Pokea. Sasa hapa anaendelea kule, anasema sasa mimi nikiamuru hapa, sasa mimi naziita mbingu. Yaani Mungu anasema naziita mbingu na nchi. Sasa ili uzirekodi, ili sasa uziweke kumbukumbu kwamba mbingu zinapaswa kushuhudia ya kwamba sijawepo duniani kwa bahati mbaya. Mimi naishi si kwa bahati mbaya, mimi nipo kusudi la Mungu ndani yangu. Wakati mwingine unataka kusikia habari ya vifo, wewe havikuhusu sana. Wewe unayo nafasi yako. Unachopaswa ni kutendea kazi hilo ambalo linakuhusu wewe peke yako. Nisaidie kusema amina nguvu. Nisaidie kusema amina nguvu. Hallelujah. Sehemu nyingine Biblia inasema, anasema Anasema heri wafu wafao katika Bwana, katika Ufunuo, sio? Heri wafu wafao katika Bwana. Maana mtu anapokufa anasema na matendo yako, umesikia, yanaambatana na wewe. Ndio maana anasema, je, unaweka rekodi gani? Unaweka uimara gani? The law of life versus the law of death. Somebody say amen. Tumefika mahali pa kujigundua na kuchagua, sio? Nikasema choose between life and death. Uchaguzi ni jambo la muhimu kwenye maisha yako. Uchaguzi ni roho. Uchaguzi ni roho. Kama hupendi hutachagua. Chochote usikipenda hutaweza chagua. Unataka furaha, choose, amen, to be happy. Unataka amani, somebody say amen. Choose, chagua kuwa na amani. Unataka aliyobarikiwa, nisaidie kusema amina nguvu. Chagua kuwa baraka kwenye maisha yako. Unataka kuwa nabii, mtume wa viwango vya juu, kuhani atakayetumika na Yehova na Yawe Elohim. Hallelujah. Choose to be somebody. Choose to be a man of God. Nisaidie kusema amina nguvu. Kwa hiyo uchaguzi ni roho, kama umeandika vizuri. Uchaguzi ni roho. Na kwenye sheria tumekuwekea, umewekewa na mimi nimewekewa kwamba sheria hii inaonyesha kabisa ukiiba, kifungo chake ni hiki. Unaona mbona? Ukivunja kifungo chake ni hiki hapa. Lakini huku pia tunakuja tu kwamba ukisaidia watu, amen, ukiwa moja ya suluhisho, kwanza utapata heshima, utakuwa mtu wa watu, wewe ni mtu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chagua, kuna vitu vya muhimu. Uchaguzi nimesema hii uchaguzi utakusaidia sana kujua unafanya nini. Kwa mfano tuliangalia pale Mithali sura 18, unakumbuka? Na ule mstari wa 21. Chagua nini cha kusema kwa wakati gani na kwa nani. Kwa sababu Biblia yako inasema the power of words, ile kifo, anasema ulimi, anasema kwenye ulimi ndipo panapatikana nini? Tumesema kifo na nini kanisa? Na mauti, yaani uzima na mauti. Kwenye ulimi kuna uzima na mauti. Death and life are in the power of tongue. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Akila anasema point pale, nikasema underline, nao waupendao watakula matunda yake. Kuchagua tu je, sivyo? Unachagua uishi maisha gani? Hallelujah. Maisha gani? Maisha mema uliyachagua. Nikusaidia unanifuatilia kwenye mtandao. Yawe kwako katika jina la Yesu. Yawe kwako in the name of Jesus. Kwenye biashara na kwenye kazi, kwenye ndoa yako, kwenye huduma. Haya maisha uliyochagua yawe kwa kuwa ni mema. Mungu afanye jambo jipya in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wakati unachagua, twende tuangalie, tujue unachochagua. Lazima ukione kiini cha tatizo. Kwa nini sheria ya mauti ndiyo inaye ni bana siku zote, ndiyo najikuta niingie kule. Tumeona Paulo anasema, anajitetea. Unakumbuka vizuri kwenye Warumi sura 7, unakumbuka vizuri Paulo anajitetea pale kwa makini sana. Tumeona pale Paulo anajitetea kwenye Warumi sura 17, sura 7, sorry. Sura 7 ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 10 na ngapi kanisa? Ule mstari wa 17 asema, lakini nikitenda lile ni, anasema nisilolipenda, lakini ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa sio mimi nafsi yangu ninayotenda hili, bali anasema ile dhambi ikayo wapi? Ikayo ndani yangu. Amekataa sio nafsi yake, lakini ameitem kuwa ni dhambi. Kuna mambo ambayo hayapo kwenye nafsi yako na hayana kumbukumbu kwako, lakini unakuta unayafanya ni kwa sababu ya kanuni. Semeni kanuni, kwa sababu ni sheria. Yaani kuna mtu anahudhuria, kuna mtu ananifuatilia hapa, kuna mtu anahudhuria kwenye mabaya, lakini kimsingi hayapo kwenye moyo wake. Anajikuta tu ni memba wa mabaya, ni memba wa vitu vilivyoharibika.
Yeye ni shabiki wa watu ambao wanapita kwenye mabaya, lakini nafsini mwake sio huyu. Kwa sababu nini kinachotamka? Kinachotamka ni kinywa. Tumeona kwenye Mithali sura ngapi? 18, sio? Ni kinywa, mdomo unatamka, lakini nafsini mwake hakuko hivi. Tunahitaji sasa kufanyia operation, sema operation. Operation kwa sheria ambayo inakugandamiza. Mwisho wa siku unajikuta automatically unaingizwa kwa watu au kwenye kundi ambalo kimsingi wewe hupaswi kuwa. Kuna watu utakuta kwa pande zote. Unajua Yesu anamwambia Yohana ya kwamba ni afadhali ukawa moto, unakumbuka vizuri? Au baridi kabisa kuliko ukawa vuguvugu, mimi nitakutapika. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuchagua. Unapochagua nini kinaendelea? Haleluya. Sasa unapochagua ndipo ukifanikiwa kuchagua utaingia automatically kule kule kwenye baraka 9. Kwa lazima tushughulikie kiini cha tatizo. Sema kiini cha tatizo. Nataka ni tumalize hapo tuangalie kiini cha tatizo, biashara, kazi, huduma, ubora. My spiritual father alinifundisha miaka kadhaa imepita. Akaniambia ili uweze kuwa jasiri, uweze kuwa mtumishi aliyofanikiwa sana, number 1, unahitaji sana kufanya kila jambo kwa ubora. Amen. Wangapi wanataka kufanya jambo kwa ubora? Kila jambo unahitaji kufanya kwa ubora. Excellence. Sema kila hitajio ulilonalo jitahidi kufanya kwa ubora zaidi. Na usifanye kwa mashindano, fanya kwa ubora. Kumbuka tumesema uchaguzi wa leo, amen, ndio matokeo ya kesho yako, matokeo ya kizazi chako, maisha ya kizazi chako. The law of life vis-a-vis the law of death. Kwa hiyo lazima tutafute kiini cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiini cha tatizo ambacho kwa research ambayo nimefanya kwa muda mfupi sana, kwani watu hawafurahii wameokoka, kile wokovu wao, they are not enjoying salvation. Kwani watu wana biashara lakini hawafurahii biashara zao. Kwani watu wameolewa na wameoa, they are not happy with their marriage. Watu wameajiriwa na wengine wameajiri lakini hawana furaha, hofu ndio imewajaa. Kuna kiini cha tatizo, na hicho ndicho kinahitaji kufanyiwa operation. Wakati nafundisha kwa habari ya utofauti kati ya wokovu, utakaso na ukombozi, niliwahi kuambia mtu anapookoka mara moja yeye anakuwa na uwezo wa aina moja tu, ulimwengu mdogo, wa kushinda dhambi za kutenda, lakini dhambi zikaazo ndani, ndio Paulo anasema sio mimi nafsi yangu, bali dhambi ikaayo ndani. Hiyo ndiyo inakusukuma uwe mvivu, uwe maskini. Unajua chochote kiovu kinachokaa ndani kama kijafanyiwa operation, kama kijakatwakatwa, unaweza ukawa ni mdada mzuri, unaweza ukawa ni mtumishi mzuri, lakini kinachotoka ndani ndio kinachoua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kimwingiacho mtu sicho najisi, bali kimtokacho mtu ndicho najisi. Kwenye Mathayo sura 15 anasema kinachomtoka mtu ndicho nini? Najisi. Sasa hicho ndicho tunapaswa kukishughulikia ili anasema tuweze kuishi maisha ya eternal life and judgment. Eneo hili hapa kwenye kushughulikia kiini cha tatizo, jitahidi sana kujitambua kwamba wewe unanitazama na wewe ambao upo kwenye line sasa, upo mahali pa church, wewe sio wa dunia hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una maisha ya eternal, nisaidia kusema maisha ya umilele. Na maisha ya umilele lazima pana judgment. Hiyo judgment ndio hukumu. Tunapoelezea sheria, lazima sheria iwe na meno.
Sheria lazima ikushughulikie sehemu, itoe sanction fulani, itoe kidogo adhabu fulani, ili kukuamshamsha ukae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie hapo asili ya makosa hayo ambayo yanakupelekea kwenye nini? Kwenye kushindwa siku zote. Hebu tuangalie Paulo huyo anasemaje? Warumi sura 6 ule mstari wa 23. Paulo tuangalie hapa. Kipindi chako kinakwenda kumalizika muda si mrefu. Shinda, shinda, dumu kwenye kufanikiwa na usidumu kwenye hali ya kushindwa, hasa kwenye sheria ya mauti. Unapoteleza kidogo tu unapotea. Hautabaki pale. Kama unaandika utaandika Yohana sura 5 pia na ule mstari wa 24. Lakini tuangalie hapa anasemaje? Anasema hivi, Warumi sura 6 mstari wa 23. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi kanisa nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima. Hitajio sana hiyo display pale. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Karama, sema karama. Nisaidie kusema karama. Biashara yako inapaswa kubeba uzima. Kazi ulionayo, ndoa ulionayo. Nilikuwa naongea na mtu leo ofisini nikasema maisha ya dunia ni mazuri sana, lakini ukikosea sheria, ukikosea kanuni, utatamani dunia hiyo ardhi ipasuke ili upotee. The law, tunaishi kwa kanuni, tunaishi kwa sheria. Hakuna kitu kinachotokea tu immediately. Mimi huwa mara nyingi nasema katika maisha ya mwanadamu anaishi leo, sehemu ya muujiza ni ndogo sana. Sema amina. Sehemu ya muujiza ni part of miracle, ni sehemu ndogo sana. Muujiza unatokea ni kwa sababu ya udhirisho wa kile unachokifanya, huduma unaifanya, kwamba huu muujiza unadhihirisha hapa pana Mungu. Amen. Hapa pana nguvu itokayo juu, inaitwa supreme authority. Kwa hiyo anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo lazima uje mahali pa kufikiria sana maisha ya umilele. Sasa maisha ya umilele kuna vitu ambavyo vilikuwepo, sema vilikuwepo, vipo leo na tutaviacha. Hivyo Mungu anahitaji sasa tuvimiliki. Ni aibu kubwa sana tunapoondoka hapa duniani hujamiliki na hujatawala zile baraka ngapi kanisa? Baraka 9. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini ya kwamba wewe ni sura ya Mungu. Amen. Jiamini kwamba wewe ni mfano wa Mungu. Jiamini kwamba wewe anayetawala. Hasa jipime kwa viwango, unatawala nini? Saidia kusema amina nguvu. Unatawala nini? Na kama hakuna unachokitawala, panahitaji sasa kanuni, sema ni kanuni. Panahitaji kuwa na sheria, sema sheria. Panahitaji kuwa na utaratibu uapply. Ndio maana turudi tena mwanangu pale Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 7 mpaka wa 8, tuangalie pale ndio utajua. Alafu tutakwenda kuandika Mathayo sura 5 ule mstari wa 13 na mstari wa 14. Tutaangalia lazima demand, hitajio kubwa la eternal life and judgment. Yaani kwa maana hiyo unahitaji sasa kuishi maisha ya umilele ukiwa bado kwenye dunia. Nisaidie kusema mimi na nguvu. Lakini ukiendelea ku demand, kuhitaji, kuna mahitaji ya msingi ambayo yanatajwa sehemu nyingine, yanatajwa kama basic needs, mahitaji muhimu, kwa mfano chakula, mavazi, malazi. Haya ni mambo ambayo sio kulia na sio kukesha wewe kwenye makanisa kupiga kelele na kulia. Haya yanahitaji kanuni. Mshangilie Bwana Yesu. Yanahitaji principles, zinahitaji norms, zinahitaji rules. Hallelujah. Unahitaji tu. Yesu anasemaje? Hebu angalia, ili ufanikiwe, ili upewe. Hallelujah. Omba. Sema omba. Hallelujah. Ni mpaka uombe ndio utapewa. Omba utapewa. Unaomba katika utaratibu upi? Anasema tafuteni. Ni mpaka utafute ndio utapewa. Hallelujah. Hizo ni eternal life and judgment. Yaani kuna maisha milele unaishi hapo. Unapokosa kujua unafanyika mtu asiye kuwa na chochote. Unapokosa kujua chochote unafanyika kuwa mtu asiyejua chochote.
Asiyomiliki chochote, asiyeelewa chochote kwenye dunia. Usio wewe katika jina la Yesu. Sema napokea ufahamu sasa. Sema napokea ufahamu sasa. Sema napokea ufahamu sasa, ili nipate kujua tena. Bwana Yesu asifiwe. Asema nani? Anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 anasemaje? Angalia anaposema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Jioni ya leo ninaamuru kwa jina la Yesu, kila aliyokaa katika imani ya Kristo akadumu katika kiwango cha kanuni, sheria na utaratibu, pokea chochote unachokiomba sasa. Unasema pokea chochote unachokiomba sasa, iwe in the name of Jesus. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Hakuna kubadilisha matokeo yoyote pasipo kujua kanuni, pasipo kujua sheria. Lazima ujue kiini cha tatizo lako ni nini. Amen. Mimi nimetaja nikasema asili ya mtu ndiyo kiini ambacho kinachomsababisha abaki kwenye sheria ya mauti. Mimi nimetaja asili ya mtu. Asili yetu ndiyo inatufanya tusiwe watu wa taarifa njema tunazozisikia na taarifa njema tunazo na mambo mema tunayaona. Unaona nini? Unaweza kuita majina ya watu majina ya ovyo sana kwa sababu ya mafanikio yao, kwa sababu ya ubora waliokuwa nao, kwa sababu ya fahari walizonazo. Lakini nataka nikwambie, fahari zote unazoona, kanuni na tamaduni. Hebu tuangalie pale asili, anayepaswa kusujudiwa, anayepaswa kupewa sifa. Unaona kanuni na sheria ni Mungu peke yake. Tunakumbuka vizuri huyu nyoka tuliona ambaye ni adui alionekana kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka 8, usidisplay hapo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 alionekana. Alipoonekana akaleta sheria, sema sheria ya mauti. Maana yake nini? Alipora sheria ya uhai akamwachia mwanadamu sheria ya mauti, na tukaona madhara yake kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na hasa ule mstari wa 17. Uadui ukaingia kwa kila mwanadamu, kaishi kwenye uadui, hakuna tena mema. Tumeona Mithali sura 18 mstari wa 21 anasema ulimi, anataja pale nguvu na nguvu ya mtu, utajiri wa mtu upo kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa anasema nini pale? Anasema nini? Kuna jambo lipo ambalo muhimu la kuzingatia sana, bila kujali unafanya nini na utafanya nini. Tukasema asili ya mtu, asili ya mtu ndio inakufanya wewe uwe fulani. Amen. Ubaki uvutu kwenye eneo fulani. Tumeona kitabu cha Maombolezo ile sura 5 mstari wa 7, sura ya 5 mstari wa ngapi kanisa? Ule mstari wa 7, Maombolezo, asili inataja pale, inaeleza kabisa asili ya mtu ndio eneo ambalo linaweza likaleta tafsiri fulani na ukaonekana ukawa hivyo hivyo nyuma ya watu waliotangulia, nyuma ya watu ulikotoka. Natamani ni mtu mmoja nisikie anasema amina nguvu. Biblia inasema kwenye Maombolezo sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 7, anasema baba zetu walitenda dhambi. Display pale kama umepata. Baba zetu walitenda dhambi. Anasema hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hiyo asili inaweza kukuleta kwenye ulimwengu wa death na ukaishi kwenye sheria ya mauti, kwenye sheria ya kuhukumu, kwenye sheria ya kushtaki, sheria ya lawama, sheria ya muda wote. Wewe unarusha lawama, unarusha tu maneno mabaya. Haupo kwenye ulimwengu wa kujaribu vitu. Usioweke katika jina la Yesu. Wewe hujawekwa baada ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nisikilize na unielewe, upo kwa ajili ya kuretain, sema kuretain, kudumisha au kuleta baraka zote ulizoahidiwa na Mungu aliye hai kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 mpaka mstari wa 28, kwamba umiliki uongezeke, utawale, ustawi. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, baba zetu wametenda. Unaona kuna na sisi tumeyachukua maovu Yao. Twende Ezekiel 18 ule mstari wa pili anasema mpaka wa 4, anasemaje pale? Kuna vitu ambavyo vipo tunahitaji sana kuvijua, na hivi hapa ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa watu wote waliompokea Yesu Kristo, wote wanaamini wamempokea Yesu, wote wanaamini wameokoka, wote. Sikiliza, mbinguni utakwenda, lakini kumiliki na kutawala panahitaji sana sheria. Haleluya! Sheria ya uhai inaamuru, inakupeleka umiliki nini, uwe na nini. Je, maana yake nini hata mkatumie mithali hii katika Israeli, katika ukoo wako, katika familia, katika nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako? Maana yake nini mithali hii katika nini familia? Mimba ungeandika katika ndoa, katika huduma, mkisema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi na meno. Mstari wa 3 anasemaje mwanangu? Mpaka wa 4 nimesema. Biblia inasema kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Mpigie Bwana Yesu makofi. Maana yake ni mpaka kama tulivyoona kwenye Deuteronomy, tulivyoona kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30, tuliona pale, nimekuwekea mbele yako nini? Nimekuwekea sheria. Amen. Na nimekuwekea kuna uhai na mauti. Anasema mimi sasa nakushauri ni vema ukachagua nini? Uhai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kumbuka nikasema the law of life vis-a-vis the law of death. Tuliposema death ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kifo ni dhambi. Kifo ni dhambi. Hebu angalia, unaposhinda asili, saidia kusema kushinda asili. Chochote unachobishana nacho lakini chema kitende. Chochote ambacho unapingana nacho ni chema kitende. Narudia, kifuatilie sana, kitekeleze sana, hakikisha unakuwa nacho. Chochote kile, baridi ni kali, lakini ndio kwenye kuna maamuzi ya mafanikio yako. Unachopaswa amka asubuhi, oga maji ya baridi, ili kwamba mwili wako uendane na hali ya baridi na uende ukashinde. Somebody say amen. Nani ananielewa mpaka hapo? Chochote ambacho unapingana nacho, narudia, kilicho chema kifanye kwa gharama yoyote. Chochote unachopingana nacho, najua hapo ulipo unataka ufanye biashara, unataka kufungua duka, lakini ndani, sio kwenye nafsi ile, anasema dhambi ikaayo ndani, kile kifo ambacho kimekaa ndani kinasema huwezi kufanya biashara wewe, huwezi kuwa mtumishi wa Mungu aliye bora, huwezi kuwa mwalimu wewe, huwezi kuwa mchungaji, huwezi kuoa wala kuolewa. Solomon ni chema, wewe usiogope. Amen. Arise and shine. Ni mpaka uinuke. Yesu Kristo alikataa kuisujudia asili ya uovu kwa sababu alijua ya kwamba Adamu wa kwanza aliishi miaka 930, ndipo akawekewa uadui nyuma ya nani? Ya yule adui shetani, ambaye ni joka, yule ibilisi shetani. Amen. Akakutana naye Yesu Kristo. Yesu aliishi miaka 33 tu peke yake. Miaka mitatu alifanya jambo moja kubwa na nguvu. Makofi matatu kwake kwa Jesus Christ. Biblia inasema, twende mwanangu, Luka sura ya 4 na ule mstari wa 6. Mimi nimepapenda pale, lakini tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 6, na utaangalia kule, kama unaandika utaandika mpaka mstari wa 10, tutaona. Lakini specifically nataka nikufundishe kitu hapo. Kumbuka, lazima tujue huyu ni Yesu Kristo. Yeye akashinda, alijua ya kwamba baraka zote 9 ziko chini yake. Amen. Anazo. Lakini yuko mtu hapa, Prophet Luo, anahitaji kumiliki na kutawala, anahitaji kuongezeka, anahitaji kustawi, ili sifa za Mungu aliye hai, Mungu aliumba mbingu na nchi, zipate kudumu. Huyu Anahitaji kudumu, anahitaji kuishi katika sheria. Sheria, the law. Amen. Huwezi kukwepa sheria. Dunia ina sheria zake, sema ndio. Unataka kufungua biashara, lazima uende TRA, si ndio jamani? Unakwenda TRA upate TIN number, usikimbie. Sipende vitu rahisi kwenye maisha. Sipende vitu rahisi rahisi. Kafungua, unafungua duka la aina, watakufanyia utathmini. Wanasema nini? Uthamini wa ile biashara. Nimeona watu wanakimbia TRA, hao wanawakimbia, wanafunga na maduka wanakimbia. Lakini sikiliza, duniani hapa tunaishi kwenye kani. Hizo kani ndio law, sema law. Kuna kani za mvutano. Ili uweze kuendelea, taasisi kama serikali iweze kuendelea, inahitaji mapato yako. Sema mapato yako. Unahitaji kwamba utoe kodi. Amina. Ndivyo ilivyo. Ili uweze kuwafanya adui zako wawe chini, kuna mambo lazima uyatekeleze. Amen. Biblia inasema kwamba Yesu hali amejaa nani kanisa? Amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka wapi? Yordani. Akaongozwa na nini kanisa? Na Roho. Muda wa siku ngapi kanisa? Muda wa siku 40. Nini kikaendelea pale? Anasemaje? Huko anasema akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa afanya nini kanisa? The law of life. Kuna eneo lazima upambane. Kuna eneo lazima upigane, Pastor Glory. Kuna eneo lazima unataka uhai. Amen. Unataka gumzo zilizo bora kwenye familia yako. As a mother, you must have to toil. Amen. Kama mama, kama baba, unahitaji lazima utoili, lazima uteseke kwa ajili ya uzao wako, kwa sababu baba, wewe ni daraja la watoto wako. Ananielewa? Sema amina nguvu. Mama, binti unayejiona leo ni mama wa kesho. Mama unayejiona leo ulikuwa ni dada wa juzi. Haleluya. Wewe baba unajiona leo, babu ambaye unamwona leo alikuwa kijana wa ile juzi. Ni lazima kujua ya kwamba iko sheria mbele yetu. Kuna sheria ya uhai na kuna sheria ya mauti. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Narudia, ananielewa? Sema mimi na nguvu. Pokea uwezo katika jina la Yesu. Pokea uwezo kuishi na kufanikiwa sana. Nasema na kufanikiwa sana, na kufanikiwa sana, na kuijua sana sheria ya uhai in the name of Jesus. Hebu angalia Yesu wangu hapa jamani. Mpige makofi tena Yesu wangu, mwalimu wangu mzuri. Ori basaka taparaba. Hey, hallelujah. Asema kijaribiwa hakosi kujaribiwa. Unaweza kuona mama Muhenga hakosi kujaribiwa. Hakosi kujaribiwa. Hamna vitu vinakuja hivyo hivyo. Hamna. Hamna. Nimekuwa na nyumba za watu pia. Kwenye nyumba jamani, kwenye nyumba, nyumba ikijengwa pana milango na madirisha. Sema ni ndio kanisa. Si ndivyo? Kuna mtu anapitaka madirishani? Kuna mtu anapita dirishani? Kwa nini unapita kwenye mlango? Kwa nini upite kwenye mlango? Kwa nini usipite dirishani? Ni sheria, ni utaratibu umewekwa kwenye nyumba yako. Angalia, kila kona ni njia. Mashariki ni njia, kaskazini ni njia, magharibi ni njia. Unaonekana ni mtu ambaye haujawa well addressed before God. Usio wewe katika jina la Yesu. Nataka nikupe maisha yako lazima yaendane katika mfumo wa sheria ya kuishi, sheria ya maisha. Roho Mtakatifu akupe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akupe in the name of Jesus. Sasa Biblia inasema akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona nini? Aliona njaa. Aliona nini kanisa? Aliona njaa. What happened? Nini kilitokea? Anasema shetani anajua. Unasikia? Shetani anajua. Narudia, shetani anafanya nini? Anajua. Usiache wokovu ulio nao. Umempokea Yesu Kristo. Majaribu utajaribiwa. Utatikiswa kwa namna yote.
Usiache. Unaweza ukafa ukaondoka kwenye mwili. Sikiliza, hii mili tutaiacha. Mimi naongea sio mwili huu, mnanielewa? Na hata nitakapoondoka kwenye hii dunia, huu mwili unaotoka na nitauacha mwili, na hata nikaambia niurudie huu mwili nitaukataa, kwa sababu sio mimi huu mwili. Nisikilize kwa makini sana. Sasa asili inaieleza ndio huu mwili, ambapo ndipo wenyewe unakulazimisha sana, unatulazimisha sana tuweze kuitumikia sheria ya kifo. Sheria nini? Naongea na wewe, lakini naongea na wewe unanitazama. Kuna watu wako hapo walikimbilia kuolewa au kuoa, lakini walikosa kusikiza maneno na ushauri wa wazazi wao. Umeelewa? Taangalia pale alafu tutakwenda. Asili ndiyo inaweza ikakuinua kwenye ubora au ikakuinua kwenye ubaya. Asili. Hey, asili. Biblia inasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu. Sikiliza asili, sema asili. Ananifuatilia kule, sema asili. Unanifuatilia, sema asili, utanielewa vizuri. Anasema Ibilisi, kumbuka pale mwanzoni, je, ni bonge my daughter. Adamu alijaribiwa kwa nini? Kwa chakula, sema chakula. Alipewa tunda, aliambiwa tu kwamba ukila tunda hili utafanana nani? Na Mungu. Asili. Narudia, asili ndizo zinatubakiza, zinakuweka kule kwenye sheria ya mauti. Asili yako ni nini? Siri yako ni nini? Natangaza katika jina la Yesu, ushinde asili. Asema kamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe nini? Alijua ya kwamba, mnanielewa, huyu pia nitamweza, kwa sababu yule ni Adamu yule yule, nitamweza. Akishakula tu hapa tayari ile mamlaka itakuwa imeporwa kwenye maisha yake, na automatically sheria ya uhai haitaambatana na yeye. Biblia inasema Yesu Kristo ni uhai, si ndivyo? Tunajua yeye ni maji ya uzima. Yeye akasema mimi ni njia, uzima na kweli, si ndivyo? Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipokuwa mimi ni njia, uzima na kweli. I am the way. Amen. Life and truth. Anasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate. Hapa anashindana kwenye asili. Twende mwanangu, mstari wa 6 pale, nenda moja kwa moja mstari wa 6 ambapo my point iko pale. Point yangu. Ibilisi, rudi pale mstari wa 5. Yes. Hapa hapa. Ibilisi akamwambia, display pale. Ibilisi akamwambia tena Yesu, nitakupa wewe enzi hii. Anataka mrudishe, unakumbuka vizuri? Kwa sababu tayari Adamu wa kwanza alishatolewa kwenye Eden, sema Eden, ambayo ilikuwa eneo lake la nguvu. Kwa hiyo adui shetani anajua, ndio maana wanaeleza asili ndiyo inayofungamanisha watu kwenye ubora au watu kwenye laana. Asili yako ni nini? Kama asili yako ni uhai, utaishi katika hiyo hali ya uhai. Naongea na mtu hapa. Anasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake. Unakumbuka pale bustani palikuwa na fahari, palikuwa na miti, mito mingapi kanisa? Mito minne. Madini, Biblia inasema madini ya kipekee kabisa. Haleluya. Kwa anataka mrudishe kwenye asili, lakini nyuma ya makosa. Oh, ananielewa? Sema mimi na nguvu. Yaani kuna wakati ambapo watu wengi leo wanaingia wanarudishwa kwenye asili kwa sababu mtu anajaribiwa kwa kosa alilolifanya. Amen. Mtu anajaribiwa kwa jaribu lile lile. Kuna watu wamenaswa kwa mitego ile ile. Usiwe in the name of Jesus. Usiwe katika jina la Yesu. Jifunze kurealize, jifunze kutambua mapema kwamba sio kila furaha inakuwa ni furaha kwako, na sio kila matumaini yanaletwa mbele yako ni matumaini. You should have to know, amen, where is the source of that hope.
Unapaswa kujua chanzo cha matumaini, na ndio maana tunapaswa kupima hata imani za watu walizokuwa nazo kwa Mungu anamtumikia. Zipimeni sana imani. Nimeona binti yangu Bahati leo alikoti pale, alikoti kitu kama Waibrania sura ngapi ya 13 mstari wa 7, if not mistaken. Amen. Anasema zipimeni na kuzichunguza imani za nani? Imani za hao waliokwisha kuanzishia nini? Imani zao. Na kisha mwenende na mzipime njia zao. Kwa lazima tujue, Yesu Kristo akajua huyu ananitegeshea ili kwamba niingie kwenye mtego wa kuona fahari. Kuna watu wanaishi wanakuwa ni mafahari lakini hawana kitu. Fahari wa imagination, fahari, mtu anajitamba, mimi na fedha, mimi najiweza, mimi na akili, lakini sivyo ilivyo. Tunahitaji kudemand, sema amina nguvu. Tunahitaji kufanya nini? Kuamuru, sema kuamuru. Ndio maana anasema eternal and judgment, demand it, hitaji it. Amen. Hitajio namba moja kwenye maisha yako iwe akili, iwe ufahamu. Akili, ufahamu. Gundua asili yako ni nini. Gundua wapi umepoteza. Gundua familia yako ilipoteza wapi, eneo gani lilishindwa, alishindwa. Wewe usipite kwenye mitego. Yesu alikataa kupita kwenye mtego wa Adamu yule wa kwanza. Haleluya. Yesu alikataa akasema, sema nitakupa, alijua mtego wewe enzi hii yote na fahari yako, kwa kuwa imo mikononi mwako. Hebu angalia, imo. Yesu anajua fahari zote zilipewa ziko chini ya Adamu. Sema amina. Na ndio maana yeye akaja akavaa mwili wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe, ili arudishe fahari kwa wale wote watakaompokea. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, fahari zote, baraka zote, maisha mema yote. Hey, somebody say amen. Pokea wewe, unampokea Yesu Kristo. Nenda umiliki na kutawala. Nenda na uongezeke sana. Nenda na ustawi sana. Yesu akamwambia, sikiliza wewe, you are a liar, wewe ni mwongo. Anasema kwa mkono, anasema nami humpa yeyote kama nipendavyo. What happened there? Nini kinaendelea my daughter? Anasema hivi, basi wewe ukisujudu, unakumbuka asili, sema asili. Unaisujudia asili gani? Watu wengi wanasujudia kifo. Watu wengi wanasujudia kifo. Sheria ya kifo ndio inawatawala maisha yao. Woga ni sheria ya kifo. Umaskini sheria ya kifo. Mauti yenyewe ni sheria ya kifo. Amen. Kuto kuthubutu, kuto kujaribu kufanya maamuzi ambayo yanaweza kuumiza, yanaweza watu wasijue haya maamuzi uliyofanya, huyo anamaanisha nini. Ni lazima uishinde asili, ijue asili. Nikasema siku moja, huwezi kuacha uzinzi kwa maombi na maombezi. Lazima ujue asili. Huwezi kuacha ulevi, huwezi kuacha, huwezi kuwa tu tajiri, umelala na umeamka, umekuwa tajiri. Lazima ujue, you should have to know the source of poverty. Lazima ujue chanzo cha umaskini uliokuwa nao. Amen. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo umepoteza wewe, kuna eneo ambalo hujakaa sawa. Lazima ulijibu. Lazima maisha yetu yanatoka kuanzia zero, yanakuja katikati, yanakuja juu na hatimaye juu sana. Hallelujah. From zero to hero. Iwe kwako in the name of Jesus. Asa basi wewe ukisujudu mbele yangu, hebu angalia. Ataka sujudi ile si yatakuwa yako. Yesu anamjibu nini mwanangu baba? Anajibu hivi. Yesu akajibu akamwambia, Pastor Boma, imeandikwa msujudie nani? Bwana. Maana yeye ni nani? Ni asili wa baraka. Yeye ni nani? Ni asili ya utajiri. Yeye ni nani? Ni asili ya nguvu zote. Yeye ni nani? Ni asili ya fahari zote. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nini kifanyike wanangu, tusitumikie nini? Andika haraka. Nini kifanyike ili situmikie sheria ya mauti? Number 1, tumesema mwili. Mimi nitaja pale.
Nikasema mwili ndio chanzo cha maangamizi. Mwili wako ulionao, kwenye mwili kuna kiburi, kwenye mwili kuna majivuno, kwenye mwili, narudia, kwenye mwili. Namba moja, hakikisha unafanya tohara. Tohara hiyo inafanyika kwenye nafsi au kwenye moyo. Amen. Tohara kwenye nafsi. Sasa tohara hiyo ni ipi kanisa? Nini kifanyike hapo Patricia? Tohara, circumcision kwenye nafsi au kwenye moyo wako. Nini? Ingiza ufahamu. Ingiza ufahamu. Sema ingiza ufahamu. Taka kufahamu, taka kufundishwa, taka kujua. Shinda. Taarifa za mwili wako zimeenea dunia nzima. Wherever you go, you gonna find, unaweza kupata a plenty of information kuhusiana na mwili uliokuwa nao. Amen. Unajua mtu alianzaje ulevi? Unajua mtu alianzaje kuwa maskini? Unajua mtu alianzaje kuwa na hasira? Unajua mtu alianzaje kuwa na kiburi? Unasema lazima fanya tohara, tohara ya moyo wako. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Hosea 4:6 au Hosea 4, Hosea 4, Hosea chapter number 4 verse 6. Anasema my people are perishing due to the lack of knowledge. Watu wangu hawaangamii kwa kukosa maombi, hawaangamii kukosa unabii jamani, hawaangamii kukosa, wanaangamia kukosa maarifa. Hawana taarifa. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe taarifa za muhimu kwenye maisha yako, kwenye umwili uliokuwa nao, hiyo jengo ulilo nao. Amen. Ambao wewe unakaa ndani ya hilo jengo. Amen, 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 amen. Amen, amen. Nisaidie kusema amina nguvu. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Lakini Biblia inasemaje? Kumbukumbu ile nilokumbuka, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 6 anasema nao ufanyiwe tohara, tohara moyo wako. Warumi sura ile tuangalie pale, Warumi sura ya 2 mstari wa 29 na Wakolosai 2, Paulo anasema na Wakolosai 2 sura ya mstari wa 11. Biblia inasema vipi? Twende pale mwanangu, chagua andiko moja hapo kama uliandika. Warumi sura ya 2 mstari wa 29. Mimi ningeenda pale au Deuteronomy. Umefika Kumbukumbu, umefika 36, umefika pale? Kama umefika Pastor Noah nisomee pale. Tunakwenda kumaliza. Natamani utoke kwenye mahali pagumu. Natamani the law of death isikufuate. Bali yeye anasema ule nimesema 2 ishirini ngapi nimesema? Warumi sura ya 2 mstari wa 29. Safi sana. Bali yeye ni Myahudi, aliye Myahudi wa ndani. Mnasikia? Aliye Myahudi wa nani? Wa ndani. Na tohara ni ya nani? Ni ya moyo, katika roho, si katika andiko. Wangapi wananielewa hapo? Sio katika nini? Sio katika andiko, bali anasema katika moyo. Anasema ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu, bali kwa nani? Inatoka kwa Mungu. Tushangilie Bwana Yesu. Kwa number 1, ifanyie tohara. Number 1, ifanyie tohara. Huwa napenda sana kwenye ulimwengu wa utakaso. Namba 2, jifanyie utakaso. Kuna vitu vya kuacha. Amen. Vitu vya kuacha kula, kuna vitu pia vya kuacha, hata pengine kuacha marafiki. Acha watu wasiofaa, achana nao kabisa. Wengine hawafai kuambatana nao, wengine hawafai kuwa na ushirika, achana nao. Kuna watu wameishi kwenye dunia.